Sasa na hapa nimeambiwa fedha ya kujenga kituo cha afya cha Suji Gonjanza, fedha zilishakuja siku nyingi. Mmesikia ziara ndo mmeanza kuchimba msingi. Kwa nini mlikuwa mjaanza utekelezaji wake? Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi, hizi fedha zilishakuja siku nyingi, kwa nini hamkuanza kutekeleza huu mradi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kama ulivyoeleza kwamba zilikuja mwaka jana na ujenzi tumeuanza, ila kwenye kata ile ya Suji tulikuwa na Suji Malini na hapo Gonjanza. Kwa hiyo baada ya kukubaliana kuhusu Gonjanza, ujenzi umeanza na tunaendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa tunaomba.
Nimeuliza kwa nini mmechelewa, fedha ilishakuja tangu mwaka jana. Kwa nini mmechelewa kuanza ujenzi? Fedha ilishakuja, hatuna shida ya fedha, fedha ilishakuja. Wananchi wanahitaji kituo, wananchi wanapata shida ya matibabu, fedha mlishapokea. Nini kimechelewesha ujenzi? Hilo ndo swali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale palikuwa na sababu za ndani, kwa tunaomba tuweze tukamilishe mradi ule.
Sababu za ndani ndo zipi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale palikuwa na ile kata palikuwa na hivyo vijiji viwili, na mara ya kwanza kabla hatujapata fedha ilikuwa kituo kile kijengwe Suji Malini. Kwa hiyo ilivyotokea mvutano wa vile vijiji viwili, tukaona ni busara tumalize uchaguzi nduku, baada ya hapo tuendelee na huo ujenzi kwa sababu ya ule mvutano ulio kuwepo.
Fedha zilikuja kwa ajili ya ujenzi wa kituo wapi?
Ilikuwa Gonjanza.
Sasa mvutano unatoka wapi kama fedha imekuja kwa ajili ya kituo na mnajua inatakiwa ijengwe wapi? Mheshimiwa Waziri, fuatilia upate huo undani anaosema. Tukikuta ni uzembe lazima tuchukue hatua. Haya mambo ya fedha kuja na watu wanakalia fedha, wananchi wanapata shida, haya hayakubaliki.